Kama ambavyo ilikuwa jana, vile ambavyo mashabiki mbalimbali wamejitokeza TFF kwa ajili ya kufuatilia sakata la Bernard Morrison. Leo pia mashabiki ni wengi na hapa tupo na mzee wa vigelegele Mack Yanga. Kitu gani ambacho kimewasukuma leo hii kana kwamba mmefika hapa?
Kwanza awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi hii aliyotupa mpaka siku ya leo tena juu ya hili tukio. Nasema asante sana Mwenyezi Mungu. Kilichotuvutia hapa kuja katika tukio hili ni kutokana na mapicha picha yaliyoko juu ya mchezaji wetu, mali yetu, Bernard Morrison. Yaani hilo ndio lengo haswa lilotuleta hapa. Sisi mashabiki wa Yanga tunaamini kabisa Bernard Morrison ni mchezaji wetu sisi. Sasa kinachokuja kuleta mkanganyiko, yani imekuwa kuwaje mara kasainishwa tena upande wa pili. Kwa hiyo hichi kitu kikaa kinatuchanganya, tunajiuliza mbona huyu ni wa kwetu sisi, afu siku ya bonanza lile la timu Kiba, timu Samata. Shangaa ndugu yangu pale anavishwa
Nani?
Yule naniliu.
Manara.
Yule naniliu yule. Anamfunga kamba za viatu Bernard Morrison. Sasa mashabiki wenzangu wa Yanga na wale wa upande wa naniliu wakawa wanajiuliza, basi wale wa upande wa naniliu wanashangilia kutokana na siku ile kuna picha zilivuja kwamba Bernard Morrison amesainishwa upande wa pili kule. Sasa mimi nikaangalia nikasema, kwani leo tupo katika tukio gani?
Moja. Tukathibitishiwa na viongozi kila kitu, taasisi zote. Sawa, kwa Morrison ni mali yetu, tumemsainisha mkataba wa miaka 2 ambayo anamaliza mwaka 2022. Sawa, sasa tunashangaa leo hii Morrison kama akiwa mchezaji wetu sisi, baadaye tunasikia tu vipengele, oh, Morrison sio mali yetu. Unajua katika mpira mimi niwaambie siri moja. Unajua siku zote ndio maana wenzetu hata Uingereza wenzetu wagawanaga mambo kama haya. Mchezaji siku aenda huku, siku afanyaje, yani wanataka vitu ambavyo wanavihitaji wao. Sawa, tuko hapa eneo hili la TFF mpaka muda huu hatujapata mwafaka kwamba Morrison, ila niwahakikishie kwamba Morrison ni mali yetu na Morrison amesaini Yanga mkataba wa miaka 2. Sisi kitendo ambacho wanachokifanya viongozi wetu kwamba kiko sahihi, sawa, na vitendo ambavyo wanavifanya GSM. Umeona, tuko usahisho.
Mnachukua Senzo, mnachukua Morrison.
Tunachukua Senzo, tunachukua Morrison, alafu kuna nani yao fulani, unajua katika unaambiwa Barcelona bila Messi bado sio Barcelona. Nadhani utakuwa umenielewa. Kuna naniliu mmoja pale, mchezaji wao fulani ambaye ndiye anayeunganisha pale ile chemistry ya wa kina Power Bank FC, unaona? Sasa yule pale, yule ndio atakuja, yani sijui watalala chali, sijui watalala vipi, watajua wao. Sisi lengo timu yetu ilichodhamiria ni msimu ujao kurudisha heshima ya Yanga Jangwani, warudishe vikombe vije. Sisi unajua klabu kama ya Yanga sio ya kushiriki misimu miwili misimu mitatu bila yani chochote kitu, chochote kitu. Kulikuwa kuna ngao ya jamii hola, nani FA hola, na ili kombe la ligi kuu hola, Mapinduzi Cup hola. Kwa brandi gani? Kwa timu gani? Yanga kweli hatuwezi kuvumilia, na hakuna nafsi inayopenda mabaya. Nasema msimu ujao ni mwendo wa vigeregere na kuenjoy, na ndio italeta sasa maana halisi ya ni mwendo wa vingola tu msimu.
Potelea pwete.
Subscribe Mwananchi Digital.